Una miaka mingapi tuseme?
Miaka 5 hivi.
Miaka 5 hivi. Bana, hii hapa ni 3 2 1 0. Mabibi na mabwana wadai kuwadaiwa sona nyumba. Hii hapa ni Mbavu TV online again. Na mimi nite $1 kwenye mic and behind the camera kiwepo JM. Bana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Naendeleaje?
Salama kabisa.
Yuko majina unaitwa nani?
Naitwa Kila Zombi.
La Zombi.
Yeah.
Ndio jina maarufu kabisa.
Yeah, kabisa.
Labda waambie watu kazi yako ambao wago unafanya. Unafanya kazi gani?
Ni kazi ya interview tu, watu wanakuja wananioji, mambo kama hayo.
Kazi ya interview tu.
Eh, wanakuja wananioji.
Wewe ni msanii?
Hapana.
Labda tuseme kwenye nyimbo zote hizi ambayo ushawahi kusikia, eh? Nyimbo gani ambao ulitokea sana kuipenda sana?
Ipeleka nyimbo Ibra na Dayo.
Na Dayo.
Yeah.
Inaimbiwaje hiyo kaka?
Inaitwa Niko Single.
Wanaimbaga aje sasa? Tuimbie kidogo hapo kama kakionjesha au vipi?
Sijui ni nini kilichofanya nimtose, ni mawazo ndo na mwaza siku zote. So wapi taarifa si harusi toke.
Yeah.
Kuna pati wapi lo amenikavai tutoke.
Kaka, sauti kama ni sauti uko nayo au sio?
Eh.
Sauti uko nayo ya mvuto tena. Sijui wewe unatarajia 2026 hapo utakuwa na miaka mingapi?
Sidhani.
Hauzani kwa nini?
Sijui kama uko mbele kwa miaka gani. Na kwa kuwa sasa miaka inaenda kwa mbele.
Mwaka jana ulikuwa na miaka mingapi?
Mwaka jana. Sikumbuki.
Haukumbuki?
Yeah.
Haukumbuki?
Kabisa sikumbuki.
Hivi siku ina masaa mangapi tuseme?
Mbona vitu ambavyo shaka najua na Alexander TV shaka ni hoji mimi.
Unataka kuhoji hivyo?
Yeah.
Labda tuseme sorry sana. Labda tuende kwa upande wa wachumba sasa. Si unajua kama star, we kama star, si unaona hata cheni yako hii hapa ni dhahiri kabisa wewe ni star kabisa. Sema kwa upande wa cheni yako ina gharimu shilingi ngapi?
Eh. Ni 30,000.
30,000.
Yeah.
Bana ya mashilingi.
Eh.
Sasa kwa upande wa madem sasa, unao madem mangapi hapa tuseme camp? Kwa sababu wewe ni star.
Hapa camp na demu moja tu.
Demu moja.
Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi Etro nani? Ndo wapi kule Otra.
Otra.
Yeah.
Anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Riziki.
Anaitwa Riziki.
Yeah.
Ana miaka mingapi naye?
Silifahamu miaka yake kwa sababu mimi sikuweza miaka yake. Nifika nikamtongoza.
Wewe ulisema una miaka mingapi?
Miaka 5. Nifika nikamtongoza pale, na demu akaingia kwenye mkingi akakubali.
Bana. Kwa upande wetu sisi waga tujui kutongoza, sijui labda waambie public wanatongozaje kwanza. Ulianzaje mpaka ukubalie udem?
Mimi kwa upande wangu sio hapa ni wanaume ya kila mtu anajua kutongoza kwake na kuongea kwake. Yeah.
Wengine hawawezi, ndio wafundishe sasa majamaa ni wajinga sana.
Wanajua.
No, mimi sijui.
Wanajua kutongoza.
Mimi nifundishe basi.
Hata wanajua kutongoza pia.
No, mimi sijui kaka. Yaani mimi nikwambia ukweli, nikishakutana na mwanamke mimi siwezi. Ndio muziki.
Unajua kutongoza, unajua mtu, unajua mwanaume hawezi kukaa bila kujua kutongoza au bila kuongea.
Unajua wewe ni star. Wewe ni star, tuambie sasa unatongozaje kwanza star wetu.
Sasa kutongoza kawaida tu. No.
Ndio tuambie sasa tuelewe kaka.
Sio jana nilifika pale na naongea dada vipi fresh. Ya dadangu, unajua mimi silali na kisha na kuwaza kitandani, nakosa amani kwa ajili yako.
Yeah.
Ya, na kila nikilala nabaki na kuwaza kichwani, akilini mwangu au kai.
Bana.
Ya, hata nikila ugali na kuwaza pia. Yaani sina amani kwa ajili yako na mimi sina maneno mengi namsikia kukupenda. Ndio hivyo bwana.
Wote mistari ulijifunzia wapi labda tujue?
Nilijua kuna akili tu, si mtu anajua, mimi mwanaume nilijuaga kuna akili.
Bana. Kwa hiyo ulisema na miaka mingapi?
Miaka 5.
Kaka, hapo
Nilijuaga tu, nilijuaga.
Ulijuaga tu.
Yeah.
Labda tuseme pale ambapo unatongoza mwanamke anakuambia hivi, mimi na mtu wangu, kwa upande wako unachukua hatua gani?
Na mtu wake. Kwa hiyo sasa mimi ni mwanaume au ni nani? Sasa unaniambia una mtu wako.
Hapo sasa ndio unamwambieje sasa?
Niambia mimi mwanaume, wewe sasa ni mtu wako, yeye pia ni mwanaume pia. Mimi nimezaliwa na yeye alizaliwa, sisi ni wanaume pia.
Sasa ikitokea mwanamke anakuambia mimi sikupendi, unamwambieje?
Naambia mimi niko na kasoro gani au niko na sura mbaya, niko na muonekano gani wa kutongoza na wa kutongoza pia.
Yaani kuambia mimi nahitaji mastaa, umeona, labda hataki jinsi ulivyo. Kwa hiyo unamwambia hivyo hivyo tu.
Eh, hivyo hivyo, tuende hivyo hivyo.
Labda kwa upande sasa kutongoza wa kuonga au demu wako, si ulisema anaishi Ottawa.
Eh.
Wewe ushamuonga shilingi ngapi alisema kwa ujumla?
Nyingi sana, siwezi kuhesabu, ni nyingi sana. Siwezi kuhesabu.
Eh, bana tuambie hata nusu kwanza. Kwa siku unamuonga shilingi ngapi?
Kuna siku nilimwongea 5,000, 10,000, yeah, hivyo kama hivyo.
Kwa hiyo ulisema yeye ana miaka mingapi?
Sijui kabisa.
Wewe una miaka 5.
Sijui nikajua miaka yake kabisa.
Wewe ulisema una miaka 5, si ndio?
Sijui nikajua miaka ya kwake kwa sababu sikumuulizaga miaka yake.
Hakumuulizaga.
Yeah.
Kwa hiyo umesema una miaka 5. Si ndio hivyo? Kaka.
Sio 15, sio miaka 5, 15.
15 imeshuka tena. Si zimeshuka lakini.
Ndio hivyo, yeah.
Labda waambie wa mashabiki zako sasa neno moja sasa, au sio? Mashabiki zako ambako wanakuangalia, si wanakuangalia, waambie tu neno moja.
Wazidi kuangalia tu, wawe na umoja, wanipende sana.
Na kwa upande wa chaneli yako waambie sasa upo karibuni sijui kama ya kufungua sijui ya chaneli yako ya YouTube, waambie sasa wajue.
Niko karibu kufungua channel yangu ya YouTube ili watu wanifahamu vizuri kama ndio Kila Zombie wapa Kempo. Yeah.
Waambie moja please, igala kuambie. Waambie basi ili waelewe vizuri.
Wataelewa tu, wataelewa. Yeah.
Poa poa, asante sana kwa time yako kaka.
Asante.